Na wafugaji wa ng'ombe wa maziwa na ndege katika kaunti ya Kilifi sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kupunguza bei ya vyakula ya mifugo na dawa yao. Wakulima wanasema kuwa bei ya juu ya bidhaa hizo imeathiri shughuli yao ya kila siku na kusababisha hasara kubwa. Waziri wa kilimo katika kaunti hiyo, Luciana Swanzua, anasema kuwa serikali ya kaunti haina uwezo wa kudhibiti bei za bidhaa kwani bei hizo zinawekwa na Wizara ya Kilimo katika serikali kuu. Hata hivyo, amependekeza serikali kuu kuwapa wakulima afueni na kupunguza bei ya bidhaa hizo muhimu.
Bora tu unaweza ku
Ile complaint tuko nao sasa ni wisho uko ghali sana. Kwa hivyo wale ambao wanadili na mambo ya wisho, at least watu angalie sisi wakulima, hasa sisi ambao tumefadhiliwa tu juzi juzi, bado hatujapata nguvu. Kwa hivyo tu wakishukisha kidogo, at least na sisi utakuwa tunaweza kununua tuendeleze vizuri, ili kuku wetu wakue vizuri.
Feed ndio inapanda usiku na mchana. Hivi leo saa hii gunia ya feed ni shilingi 4,000 na hawa kuku wanakula. Lakini sasa tukafundisha wakulima wenzetu kwamba tuna mixing ya chakula. Hata hii mapapayo mabichi ukigrate ni chakula cha kuku, mihogo ukigrate ni chakula cha kuku.
Mkulima wetu wa Kilifi lazima gharama yake itakuwa kubwa, maanake madawa mengi yanatoka Nairobi. Kwa hivyo mwanabiashara akitathmini ile gharama ambayo amepata kwa kusafirisha dawa hii mpaka hapa, lazima anaika ile margin, na hii margin iko controlled by law. So akiwa anazidisha, hata sisi katika kitengo chetu cha livestock tuna mandate ya kuangalia shelves occasionally, unauza dawa gani na kwa bei gani. Kama is beyond the limit, then we come for you.
Dairy sector in this country is on the verge of collapse because of taxation. Many people are now selling their dairy animals because they cannot afford the cost of feeds. Why is that important to the Union of Veterinary Practitioners? Because when farmers sell livestock, our veterinarians lose a job because they are there to protect the animals.